UtabiriWaNyota yako leo Jumanne tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2025. Awali ya yote ni kuombe usubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili uweze kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Karibu katika somo la leo. Tukianza na nyota ya punda, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 hadi Aprili 19. Kumbuka hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kuonyesha ujasiri na kusimamia misimamo yako. Katika kazi siku hii ya leo, fursa ya kupanda cheo au kupewa majukumu mapya ipo. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mvuto wako utamvutia mpenzi au mtu unayempenda. Upande wa kifedha siku hii ya leo, kuepuka matumizi yasiyo ya lazima kutakusaidia leo. Upande wa kiafya siku hii ya leo, mazoezi ya kuongeza nguvu ni muhimu leo. Rangi ya bahati ni nyekundu, nambari ya bahati ni 9, mafusho ni sandalwood, manukato ni jasmine. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 5 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Simba na nyota ya Mshale. Tukiangazia nyota ya Ng'ombe, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 20 hadi Mei 20. Kumbuka hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo unahitaji kutulia na kupanga mikakati yako vizuri. Katika kazi siku hii ya leo, miradi midogo midogo itaanza kuzaa matunda makubwa. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, utulivu na maelewano vitaongezeka katika mahusiano yako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, mapato yako yapo salama, lakini epuka mikopo. Upande wa kiafya siku hii ya leo, pumzika na kula vyakula vyenye afya. Rangi ya bahati ni kijani kibichi, nambari ya bahati ni 6, mafusho ni mdarasini, manukato ni vanila. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 9 kamili alasiri. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mashuke na nyota ya mbuzi. Tukiangazia nyota ya mapacha, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 hadi Juni 20. Kumbuka hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Mawasiliano yako leo yatafungua milango mipya. Katika kazi siku hii ya leo, mikutano au mazungumzo yataleta mafanikio. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mpenzi wako anahitaji kusikilizwa zaidi leo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, uwekezaji mdogo unaweza kuleta faida. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jihadhari na msongo wa mawazo. Rangi ya bahati ni njano, nambari ya bahati ni 5, mafusho ni rosemary, manukato ni lemon fresh. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 10 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mizani na nyota ya ndoo. Tukiangazia nyota ya kaa, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 21 hadi Julai 22. Kumbuka hii ni nyota ya 4 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo nahitaji kuzingatia familia na mahusiano ya karibu. Katika kazi siku hii ya leo, ushirikiano kazini utasaidia kufanikisha mambo. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, upendo wa kina na ukaribu utaongezeka leo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, jihadhari na matumizi ya hisia katika pesa. Upande wa kiafya siku hii ya leo, afya yako iko vizuri, lakini jitunze zaidi. Rangi ya bahati ni nyeupe, nambari ya bahati ni 2, mafusho ni lavenda, manukato ni coconut mist. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 8 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya nge na nyota ya samaki. Tukiangazia nyota ya Simba, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 hadi Agasti 22. Kumbuka hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Utakuwa na nguvu na mvuto wa kipekee leo. Katika kazi siku hii ya leo, uongozi wako utathaminiwa na wengine.
Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, furaha na msisimko vitakuwepo kwenye uhusiano. Upande wa kifedha siku hii ya leo, mapato madogo ya ziada yanaweza kujitokeza. Upande wa kiafya siku hii ya leo, usisahau kupumzika baada ya kazi nyingi. Rangi ya bahati ni dhahabu, nambari ya bahati ni 1, mafusho ni oudi, manukato ni amba na miski. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 7 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda na nyota ya mshale. Tukiangazia nyota ya mashuke, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Agosti 23 hadi Septemba 22. Kumbuka hii ni nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kupanga na kutekeleza mambo kwa umakini. Katika kazi siku hii ya leo, uwezo wako wa uchambuzi utathaminiwa sana. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mpenzi atafurahia busara zako leo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, bajeti yako itaendelea kuwa imara. Upande wa kiafya siku hii ya leo, lala mapema na epuka uchovu wa akili. Rangi ya bahati ni kijivu, nambari ya bahati ni 4, mafusho ni peppermint, manukato ni fresh linen. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 3 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya ng'ombe na nyota ya mbuzi. Tukiangazia nyota ya mizani, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 23 hadi Oktoba 22. Kumbuka hii ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya usawa na uhusiano bora na wengine. Katika kazi siku hii ya leo, ushirikiano na wenzako utaleta mafanikio makubwa. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mapenzi yenye furaha na maelewano yako karibu leo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, epuka matumizi yasiyopangwa. Upande wa kiafya siku hii ya leo, mazoezi ya kupumzisha mwili na akili ni muhimu leo. Rangi ya bahati ni pinki, nambari ya bahati ni 7, mafusho ni chamomile, manukato ni rose flora. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 6 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha na nyota ya ndoo. Tukiangazia nyota ya nge, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 23 hadi Novemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Ujasiri na nguvu zako zitakuongoza kushinda changamoto leo. Katika kazi siku hii ya leo, usubutu wako utazaa matokeo bora. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mapenzi yatakuwa na ukaribu wa kihisia zaidi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, kuna nafasi ya kupata kipato cha siri au kisichotarajiwa. Upande wa kiafya siku hii ya leo, angalia ulaji wako usiathiri mwili. Rangi ya bahati ni nyeusi, nambari ya bahati ni 8, mafusho ni frankincense, manukato ni patchouli. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 1 kamili usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya kaa na nyota ya samaki. Tukiangazia nyota ya mshale, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 22 hadi Disemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kupanua upeo wa mawazo yako. Katika kazi siku hii ya leo, safari au mazungumzo yanaweza kukufungulia njia mpya. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mpenzi atafurahia ucheshi na furaha yako leo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, kipato kupitia uhusiano au safari kinawezekana. Upande wa kiafya siku hii ya leo, mazoezi ya viungo yatakupa nguvu zaidi leo. Rangi ya bahati ni bluu bahari, nambari ya bahati ni 12, mafusho ni sage, manukato ni citrus fresh. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 11 kamili alfajiri. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Simba na nyota ya Punda. Tukiangazia nyota ya Mbuzi, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 hadi Januari 19. Kumbuka hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki.
Nidhamu na ufuatiliaji wa malengo utakusaidia sana leo. Katika kazi siku hii ya leo, miradi ya muda mrefu itaendelea kukua. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, utulivu na uaminifu vitatawala mapenzi yako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, mambo ya kifedha yapo salama na thabiti. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jali viungo vyako na lishe bora. Rangi ya bahati ni kahawia, nambari ya bahati ni 10, mafusho ni mirhi, manukato ni sandalwood na miski. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 8 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mashuke na nyota ya ng'ombe. Tukiangazia nyota ya ndoo, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 20 hadi Februari 18. Kumbuka hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Mawazo yako ya ubunifu yataonyesha thamani leo. Katika kazi siku hii ya leo, wazo jipya la kiteknolojia au ubunifu litakuletea heshima. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, kuna msisimko kwenye uhusiano wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, uwekezaji wa ubunifu unaweza kukuongezea kipato. Upande wa kiafya siku hii ya leo, kula matunda na mboga zaidi. Rangi ya bahati ni bluu ya anga, nambari ya bahati ni 11, mafusho ni eucalyptus, manukato ni aqua fresh. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 4 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mizani na nyota ya mapacha. Tukiangazia nyota ya samaki, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 19 hadi Machi 20. Kumbuka hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo utaongozwa na huruma na hisia zako za kiroho. Katika kazi siku hii ya leo, utafanikiwa katika kazi zinazohusiana na kusaidia wengine. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mapenzi yako yatakuwa ya kina na yenye upole. Upande wa kifedha siku hii ya leo, epuka kukopa au kutoa mikopo leo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, meditation au yoga itakusaidia zaidi leo. Rangi ya bahati ni zambarau, nambari ya bahati ni 3, mafusho ni miski, manukato ni lavender mist. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 12 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya kaa na nyota ya nge. Huo ndio utabiri wa nyota yako leo Jumanne tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2025. Basi ni kusihi usiache kusubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili uweze kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwaheri, bye bye.